Waziri Mkuu nchini Misri Mostafa Madbouly amesema serikali yake imebakiza hifadhi ya ngano kwa miezi 4 tu na kuwataka wakulima nchini humo kuuza ndani ya nchi. Kufuatia tatizo la vita vya UKRAINE na URUSI, wakulima wanaozalisha vyakula ikiwemo ngano hawapaswi kusafirisha vyakula nje ya nchi na wanapaswa kuuza katika soko la ndani. Nchi ya Misri imekuwa ikinunua tani 500,000 za ngano kutoka India, ambapo sasa nao wamepiga marufuku mauzo ya nje isipokuwa kwa wateja wakubwa ambao wameshatoa malipo. UKRAINE na URUSI ni miongoni mwa waagizaji wakubwa wa vyakula nje ya nchi kwa 80%, lakini tangu URUSI ilipoivamia UKRAINE, hali ya soko la nje la vyakula limeharibika. Hivi karibuni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alionya kwamba vita vya UKRAINE na URUSI endapo havitaisha haraka, kuna uwezekano mkubwa wa uhaba wa chakula duniani. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii INSTAGRAM, TWITTER na FACEBOOK. Na hii ni Daily News Digital.